Masoko Cup 2026. Hii sio ligi ya masiara, hii ni pambano la undava, ubabe, kujitangaza kwa masoko yote Dar es Salaam. Ligi itakuwa ya moto kupita kawaida. Dabi zimeanza kuota mapema, tambo zimeanza kusikika kila kona ya jiji, na fomu za kushiriki zimeanza kuisha kwa kasi ya ajabu. Masoko makubwa yenye majina makubwa tayari yamechukua fomu zao mapema kujiandaa kuonyesha ubabe kwenye Masoko Cup mwaka huu. Soko lako litasimama wapi msimu huu? Mtabaki kuwa watazamaji wakati wengine wanachukua heshima. Hii ni nafasi ya kipekee kabisa kwa soko lako kuonyesha vipaji vya wachezaji wenu, kujenga umoja na ushindani wa kweli, kuchukua ubingwa, lakini kingine kutengeneza biashara. Kama hujiamini, weka pembeni brother. Chukua fomu sasa hivi, hakikisha soko lako linakuwa sehemu ya historia. Heshima ya soko lako, jina lako, mtaa wako. Karibu kwenye vita ya ubingwa.
Masoko Cup 2026 inaletwa kwako na NSSF na Taifa Gas.
Sisi ni familia.
E bana, msimu wa Masoko Cup 2026 tuko katikati ya jiji la Dar es Salaam na tumekuja kwenye soko tajiri pengine kuliko masoko yote Tanzania. Soko lina AC, soko lina lifti, soko lina management moja amazing sana, na hapa niko na mwenyekiti, lakini pia kuna kina mama. Ila kikubwa ambacho nimeshtuka ni baada ya kuona background yangu ina picha za viongozi wote ambao wameshawahi kuwa viongozi wakubwa international. Naona kuna picha nyingi, namuona baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wengine wote. Mwenyekiti atatuambia kwa nini ukiingia Kisutu tunakutana na hii, ni vitisho ama ni nini? Mwenyekiti, salama.
Namshukuru Mungu niko salama usalimini kabisa. Nafurahi kuwaona Channel 10 ndani ya soko letu la Kisutu kwa ajili ya jambo moja tu.
Masoko Cup.
Karibuni sana Masoko Cup, ambapo sasa Masoko Cup hapa ndio penyewe. Yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo hapa. E bana, nikukumbushe msimu uliopita mlileta ushindani mkubwa sana na ilionekana Kisutu imekuwa ni soko ambalo lina promotion kubwa, watu walijua Kisutu, walikuja kufanya biashara Kisutu na vitu vingine. Msimu huu inakuwaje?
Yaani tulipoishia mwaka jana, leo ni zaidi ya mwaka jana, kwa sababu tunaendeleza pale tulipoishia. Lakini kwenye kuendeleza pia kuna kuongeza chachu. Kwa maana hiyo, kama tulifanya kosa mwaka jana, hatukufika kwenye level tuliyoitaka, basi mwaka huu tunataka tufike mwisho kabisa wa Masoko Cup. Kama unavyoliona soko letu hili ni soko la kimkakati, ni soko la kisasa, ni soko la kwanza Tanzania kuwa la gorofa.
Soko la kwanza
Tanzania kuwa ni soko la gorofa.
Vipi kuhusu feri?
Feri wamekuja baadaye. Feri wamekuja baadaye.
Hivi lilianza Kisutu afu ndio ikaja feri?
Ilianza Kisutu ndio ikaja feri. Kwa maana hiyo soko hili unavyoliona linatoa huduma za kibinadamu zote unazozijua duniani, lakini pia kwenye michezo tuko vizuri.
Bana, tulipata nafasi ya kuzunguka zunguka kidogo, tukaenda Michikichini hapa Ilala. Michikichini wakasema bana, je, mnauza vitu vinaoza? Wao hawauzi vitu vinaoza, wanafanya biashara ya raba, wanafanya biashara ya mabegi, wanafanya biashara kubwa kubwa. Na soko sio lazima liwe ili ikiwa na ma AC na mani, hii ni nyumba tu, inaweza ikafanywa garage, ikafanywa chochote. Unawaambiaje jamaa Mchikichini?
Mchikichini wamejisahau. Mpaka wako pale wanauza viatu. Ina maana afya zao zimeimarika. Na afya ili imarike ule vizuri. Hivi kiatu unaweza ukakila ndugu yangu? Kiatu ili upendeze kwanza ule. Ile vitu ambavyo vinatengeneza afya ya mwanadamu, kuanzia vyakula, matunda, vinywaji, vyote unavyovijua wewe vinapatikana Kisutu. Kwa hiyo wasilione hili jengo kwamba linachekesha. Hili jengo ni kwa ajili ya afya za wanadamu.
Maalim vipi?
Safi, kwema.
Bana, kofia vipi?
Hiyo ndio nani, unajua Masoko Cup special hiyo.
Inaitwa Masoko Cup special.
Ya, na hapa muda sio mrefu utaliona bonge la chata.
Bana, wakuita nani wewe?
Mimi naitwa Athmani Lusambi almaarufu Mongomongo.
Hebu tuambie kuhusu Masoko Cup mwaka huu. Hapa tutaona burudani, tutaikuta soka ambalo tunategemea kulikuta.
E bwana, kwanza advertise ya kwanza si tunapiga kwenye mshono. Unaelewa? Yaani pale tulipoishia pale tunapiga kwenye mshono kwa sababu ile first time wenyewe ile ilikuwa show show. Na kuna baadhi ya watu walitulia. Kwa sababu ukiangalia mfumo mzima wa masuala mazima ma protein na nini, yani sijui nini, sijui vitu vyote hapa vinapatikana. Kwa hiyo mguu chuma, mguu nondo.
Mguu chuma, mguu nondo.
Ne. Yaani ndio tunavyoingia safari hii, mguu chuma, mguu nondo.
Kwa hiyo Kisutu Masoko Cup 2026, mguu chuma, mguu nondo.
Bana, bado tunaendelea na tour yetu kama kawaida, tuko kwenye soko la Kisutu na unavyoona hapa wako wakina mama babalishe na mamalishe wengi kweli kweli, na ni kwa mara ya kwanza kuona babalishe na mamalishe wamevaa uniform. Yaani ukija hapa unaweza kufikiri shule, lakini si shule. Watu wanapiga msosi hapa Kisutu na vitu vyao vinaendelea vizuri. Huu ni msimu wa Masoko Cup 2026. Sisi ni familia. Kuna familia kubwa sana ya Kisutu unaiona hapa, Benito Evans tu. Lakini wakina mama sio wanyonge. Narudia tena, wakina mama wa Kisutu sio wanyonge hata kidogo. E bana, ambacho nimekuja kufurahia ni kwamba wakina mama hapa wamevaa uniform, babalishe na mamalishe wote wamevaa uniform. Sijawahi kuona kwenye masoko mengine yote hii. Mama atanieleza siri. Mama unaitwa nani?
Naitwa Pendo Michael Mtiti.
Pendo Michael Mtiti. Hapa unafanya biashara gani?
Mama lishe.
Kwa nini wote mmevaa uniform? Yaani mimi hicho ndo kina ni lazima kuvaa uniform kufanya kazi hapa.
Lazima kuvaa uniform kwa sababu tupo katikati ya jiji, au sisi ndio mamalishe wa kishua. Mamalishe tuliokuwa ndani ya jiji, mamalishe tunaojielewa, hatuna mbambamba.
Hakuna mbambamba.
Tuliotumwa na mama kama kawaida, yani tunauza kishua, tunavaa kishua, tunapika kishua.
Nyie wenyewe washua.
Sisi wenyewe washua.
Bana, unapiga kishua, unauza kishua na wenyewe washua. Bana, niambie, na kuna babalisha hapa.
Na babalishe wapo, mamalishe wapo, wote tupo.
Kiufupi mnaitwaje? Yaani hili ni chama ama ni soko?
Tunaitwa Ubamaki. Yaani umoja wa babalishe na mamalishe Kisutu.
Ubamaki. Ah, ndo Ubamaki. Bana mwenyekiti, mwaka jana tukuja huku, mwaka jana tulikuwa tunaishia kule, lakini mwenyekiti akasema sasa hivi Ubamaki na yenyewe lazima waonekane. Si ndio bana? Tunashiriki msimu wa Masoko Cup mwaka huu. Masoko mengine amesema hili sio soko.
Sio kweli tena, hapa sasa ndio kwenyewe. Hapa ndio vitu asilia viko hapa vinapatikana. Hapa ndo mama mwenyewe anatambua hilo. We nani usitambue? Lazima safari wavuke.
Feri tu wenyewe hapa wamewatia mkwara, wamesema nyie wakikutana na nyie mmeisha.
Sio kweli. Yaani safari lazima tufike mbali kwa sababu kama mwaka jana tuliishia pale, tuliwatoa feri. Waliotoa sisi wa kule, safari lazima tuwapige. Na watatoa out kama kawaida, tunawatoa out.
Kama kawaida. Bana, njoo mama tuzungumze kidogo. Mama anaitwa mama nani?
Kwa jina naitwa Maria Evaristi Makasi, ni mamarisho hapa soko la Kisutu Bamaki.
Bamaki. Mama una vibe, mama una vibe, uko vizuri.
Na sana tu.
Mama tuzungumze kidogo. Habari wewe?
Safi kabisa kabisa.
Uko salama? Umekaa muonekano wa pesa mingi.
Yaani niko moto.
Uko moto.
Niko fire.
Niambie, mwaka huu mnashiriki Masoko Cup 2026. Masoko mengi yanapiga kelele kwamba bana Kisutu, Kisutu soko la mjini hamna chochote na nini.
Yaani kwa sasa mimi nataka kuwaambia tu wafanyabiashara wenzangu wa masoko yote ya Dar es Salaam, Kisutu hapa ndo wenyewe, Bamaki ndo wenyewe.
Kisutu ndio yenyewe.
Bamaki ndo wenyewe, Kisutu ndo wenyewe, sisi ndo wenyewe, Kisutu wenyewe. Mama mwenyewe ameongea, kamtuma mkuu wa mkoa aifanye haraka sana, ipaishe hii ndo Kisutu wenyewe. Kina mama tuko moto, kina baba tuko moto. Ndio maana tukaitwa mama lishe, pika kishua, vaa kishua.
Bana, na sisi tuko na Taifa Gas mwaka huu. Kuna zawadi kede kede kutoka Taifa Gas lazima zitakuja hapa, lakini pia tuko na NSSF. Tunaamini ukiwa unapika kishua, unakula kishua, lakini uzee na wenyewe unasogea. Akiba kidogo tunaiweka kwa NSSF ili baadaye unazeeka kishua pia.
Karibuni sana, tunawakaribisheni sana. Binadamu kwa siku zote lazima utengeneze afya, uweke akiba, ukate nani yako, bima yako. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana watu wa bima ya afya.
Bana mwenyekiti, hongera bana. Hawa kina mama hatari.
Nashukuru mno, sio kidogo.
Hawa kina mama hatari bana. Imekuwaje, imekuwa rahisi kiasi gani kuwakutanisha hawa watu sehemu moja?
Ni kwa sababu ya uratibu wa watu wenyewe. Kama mtakuwa mmejipanga vizuri, mambo yenu yatakwenda vizuri. Hivi unavyowaona sio bahati mbaya, ni kwamba tumejipanga. Na tumejipanga kila idara, kuanzia management ya usafi, uongozi pamoja na wachezaji. Hivyo Masoko Cup mwaka huu itanoga.
Ya hapa. Lazima inoge bana. Na kingine ambacho nimekubali ni kwamba uongozi wako umeleta tofauti kidogo. Mwaka jana tukuletwa huku, ila wewe leo umetuleta huku na bado unatupeleka sehemu nyingine.
Yaani soko la Kisutu lina vitengo nje yake. Lile la gorofa vitengo vingine ni kama Ubamaki pamoja na soko la Mkunguni pale kwenye soko la kuku. Kama hatujafika hapa mwaka jana, tulikuwa ni kujisahau tu kiubinadamu. Lakini hii ni Kisutu na ile ni Kisutu na Kisutu kubwa ipo pale.
Bana, mwenyekiti anatuambia kule kuna, umesema panaitwa
Ni Mkunguni, soko la kuku pale.
Tunaenda Mkunguni, soko la kuku, wazee wa vidari, shingo, miguu, firigisi, tunaenda kukutana nao pale. Safari bado ipo, twenzetu.
Tupite.
Uko ndani ndani, wanangu wa Tabata, umo ndani.
Unatakiwa kukumbuka, ukikosa hii utabaki kusimulia. Ukijiunga unakuwa sehemu ya historia. Masoko Cup 2026, sisi ni familia.
Twende masoko, twende masoko.
Kwa sasa tunataka tuvuke barabara kuelekea upande wa soko lingine la Kisutu ambako kunahusiana na vitoweo, kuku na vitu kama hivyo. Huu ndio ukubwa wa soko la Kisutu, na wao wanatamba kwamba wako City Center. Hii ni kwa hisani kubwa kabisa ya NSSF Tanzania pamoja na Taifa Gas Tanzania ambao tuko nao kwenye season hii ya 4 ya michuano ya soka kwa masoko ya jiji la Dar es Salaam. Tunasema Masoko Cup 2026, hakika sisi ni familia. Tunaelekea kwenye upande wa kuku sasa hivi, vitoweo Kisutu wamegawanyika gawanyika. Baada ya kutoka pale ndani tumeona upande wa kule babalishe na mamalishe. Kwa sasa ni wasaa kwenda kuona upande mwingine wa soko, licha ya kuwa wana soko kubwa la ghorofa 4, soko ambalo lina kila namna, lina kila luxury ndani yake, lakini bado wanayo masoko madogo nje, kwa maana ya huku upande wa kuku na kule upande wa babalishe na mamalishe. Hakika sisi ni familia. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuelekea kwenye msimu wa 4 wa michuano ya Masoko Cup kwa mwaka 2026. Chairman, nimekuona waungwana wako wapi? Tupige maneno.
Waungwana nao wako
Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi?
hao hapa, wadau wenyewe hao.
Hii simu inaita, unaongea na nini? Bwana vipi?
Kama kawaida.
Kama jana.
Kama kawaida.
Sasa tazama masoko wengine wakutazame. Maana tumepokea sifa kutoka kwenye masoko tofauti tofauti. Na tumezungushwa na mwenyekiti ametupigisha tour fulani baada ya kutoka pale ghorofani tukaenda soko la kule, sasa hivi tumekuja huku kwenye soko la kuku. Mambo yako yako vipi?
Safi kabisa.
Uko sawa?
Ndio, namshukuru Mungu. Toka mwaka jana mpaka mwaka huu.
Nakumbuka kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu, nakumbuka mara ya mwisho ulitoka pale bandari ukiwa unatoa machozi baada ya kuondolewa. Ilikuuma ile?
Kawaida sana, ilinuma sana. Yeah, ilinuma sana.
Ndio.
Yeah.
Mnakujaje sasa msimu huu?
Tumejipanga.
Ndio.
Tumejipanga kwa sababu
Hiyo umejipanga, mnaniambia mimi au wao?
tunawaambia wao tumejipanga.
Waambie sasa wakusikie.
Kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa kama unavyoona, kama ulivyoona mwenyewe.
Ndio.
Marefali ndio waliamua ule mchezo hadi tunatoka. Sisi tulikuwa
Ngoja hapa. Huu sio muda wa lawama. Huu ngoja, mambo ya lawama ya nini tena?
basi sawa. Sawa.
Si umesema iliuma lakini mmekubali. Sasa lawama za nini?
Tumekubali. Sawa, basi yaliyopita yashapita. Ila si msimu huu tumejipanga kufika mbali.
Ndio.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa kila kitu kwamba kama sisi tulivyojipanga na Mwenyezi Mungu atatusimamia, basi sema inshallah tunaweza kufika mbali na kuchukua hata kombe.
Ndio. Kuna ile wanasema jitihada huwa hazizidi kudra.
Ndio.
Jitihada kwanza, kudra za Mwenyezi Mungu akiweka shani zake mambo yanaweza kwenda sawa. Una watu kwenda kukufanyia kazi?
Of course nao watu. Mimi ndo kapteni na mimi na kama hivyo mwenyekiti wangu na hao wote viongozi wa mpira tupo nao na tushajipanga toka kabla hata mashindano, kabla hata fomu hazijatoka, na naamini kabisa kutoka hapa kuelekea huko vijana wangu hapo wanafanya kazi.
Ndio. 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 Ndio.
Hamna ambacho sisi tutakachoshindwa, labda Mwenyezi Mungu tu mwenyewe amu ya kwake.
Ndio.
Yeah.
Mungu usitaki kutukumalisha na Mungu bwana. Nyinyi mmejipanga.
Mungu ndo kila kitu. Sisi tumejipanga.
Mungu ndio kila kitu, lakini nyinyi mmejipanga.
Yeah. Sisi tumejipanga sana. Yaani sisi tunajipanga kufika mbali, tumejipanga hata kuchukua kombe kwa sababu
Ndio. Nyinyi mmejipanga angalau mfike hata robo.
sio robo. Sisi hapana, sisi sio hatujajipanga robo wala nusu.
Au nusu.
Sisi tumejipanga kuchukua kwa sababu mara ya kwanza kama ilikuwa sisi tumefika robo na tukatoka, na ndio ilikuwa mara ya kwanza kuingia.
Ndio. Ndio.
Vipi sasa hivi? Tumejipanga kufika?
Kwa mnatoka robo mnaenda nusu.
Hapana. Sisi yaani mpaka finali na kuchukua. Tunawaahidi wote ambao wana masoko yao huko.
Ndio.
Yaani wajipange, sisi tunakuja. Yaani tunakuja kwa mwendo wa kizombi, yaani tunakuja tuna uhakika.
Mwendo wa kizombi.
Yeah.
Sasa ni kama mnatupa tabu kidogo, sababu ujue kila soko wanasema wanakuja kuchukua kombe. Sasa labda tutafute sijui mdhamini wa aina gani ambaye atachongesha makombe 24. Maana kila timu inasema inakuja kuchukua kombe sasa.
Mwenye quality ndio ambaye atakayechukua. Mwenye quality ndio, kwa sababu
Labda useme mnakwenda kushindania kombe. Maana kusema unakuja kuchukua ni kama tulipo pale mnakuja kulichukua mnaondoka.
sisi yeah.
Kila soko nasema hivyo.
Sisi hatushindani, sisi tunakuja kuchukua. Yaani kama tumeliweka ni tunakuja tunalichukua.
Anyi ndo mnakuja kuchukua sasa. Sasa bwana, kama kuna soko lolote linasema wanakuja kuchukua kombe, mawazo futeni, kwa sababu Kisutu wanasema wao wanakuja kulichukua kombe, hawaji kushindania. Sasa kama wao hawaji kushindania, wanakuja kuchukua kinguvu, wanakuja kuliiba au wanakuja kuchukua kwa namna gani? Hebu tuambie.
Yaani ni kitu kimoja ambacho uelewe. Iwe kinguvu, iwe kivyovyote. Ila sisi kwanza tunacheza mpira na naamini kabisa katika masoko yote ambayo atakaoingia sasa hivi, yaani wajipange wanapokutana na sisi. Na
Alafu kapteni, mimi nikushauri, mwaka jana timu mlikuwa nayo, ila mambo ujadi ilikuwa machache, ongezeni yale mambo. Timu mlikuwa nayo, mimi sikatai, nilikuwa shabiki yenu, ila jadi ilikuwa chache. Jadi wenzenu walikuwa na wazidi kwenye mambo ya jadi.
ndio maana narudi tena kukwambia mganga Mungu tu.
Kombe hamtaki nyinyi.
Yaani sasa Mungu na mganga.
Wewe usinigombanishe na Mungu. Mbona unataka kunigombanisha na Mungu?
Kwa hiyo nataka sisi tuloge.
Mimi na mambo ya ushirikina wapi na wapi? Wewe msubiri kapteni, hataka hadi mimi nigombane na Mungu tena. Mambo ya uganga na mimi wapi na wapi? Mkubwa vipi?
Safi mambo.
Mambo yako?
Bwana watangazie King Mali karudi tena.
Rudi hivi, rudi hivi. Nani?
King Mali kasharudi tena. King Mali kasharudi tena. Inatakiwa mjipange sasa, mjipange. Ili si soko la Kisutu. Mara kwanza wametukamata, lakini safari tutakamata timu zote zilizokuwepo hapo. Kombe litarudi Kisutu hapa.
Kombe?
Litarudi Kisutu hapa hapa kwetu. King Mali.
Nini kinasababisha maneno hayo yote?
Kwa sababu mara kwanza tulikuwa hatujajipanga vizuri, hivi sasa tumejipanga safi kabisa.
Mmepata mganga? Au ndo maana umerudi King Mali?
Nimekwambiaje? Mimi kwanza tupu mimi naitwa King Mali. Maana King Mali ushindi tupu. Kuna kitu gani tena?
Bas, jamani mmeisha. Mmeisha. King Mali huyo.
Ndio mimi hapa.
Unaonekana hata macho yako.
Unaniona vizuri mimi? Sasa watangazie huko wote. King Mali kasharudi, karudi kivingine.
Uzuri wanakusikia, waambie.
Jamani, nazungumza hivi, King Mali kasharudi. Kwa hiyo cha msingi sasa naombeni mjipange. Bila kujipanga masoko yote yani wajipange. Bila kujipanga ushindi unarudi hapa hapa.
Sasa Kingi, kuna yule ambaye labda unamtamani msimu ule ambao mmetoka waliwafanyia ubaya, nani mnamtamani?
Sisi mimi kwanza kitu, mimi yani hapa nilipo hivi sasa sitaki kumtamani hata mmoja. Nataka niwatamani wote, niwaondoe wote.
Tamaa, tamaa sasa hizo tamaa.
Hapana, wote. Wote nawaondoa wote tena.
Unaweza wote.
Wote nawaweza. Wewe upo na mimi nipo. Na mimi naahidi kitu kimoja. Kama safari hii kombe wamelichukua sehemu zingine, mimi nitalala barabarani gari nikanyage.
Lawama hizo.
Nakwambia ukweli.
Jamani, chairman, hizo lawama, lawama hizo lawama.
Hizo sio lawama kiongozi.
Sasa akikanyagwa na gari anakufa huyo.
Anakufa lakini anajiamini kwa sababu namna alivyojiratibu. Unajua kiongozi, haya mashindano ni mbinu. Mbinu tayari tushazitengeneza. Na utayari tunao. Tumeshathubutu mwaka jana, leo tuko tayari. Hakuna wa kutuzuia Kisutu kulichukua ili kombe.
Ngoja tuone. Mkubwa vipi?
Kama kawaida.
Kama jana?
Kama kawaida.
Nani anazungumza?
Hapa naongea Ibrahimu Mchafu.
Pale pale. Nani?
Ibrahimu Mchafu. Naenda kuchafua.
Bas. Oya, wanakuja kuchafua.
Yes. Ili soko ni kongwe kuliko masoko yote unayojua wewe.
Ngoja bwana. Kisutu soko kongwe? Kushinda soko lipi?
Soko lolote unalojua wewe. Ili soko asili yake pale kwenye matope. Usione gorofa lile.
Sasa tusiongee maneno mengi bwana, maneno ya hivyo. Kisutu ni soko kongwe Dar es Salaam.
Nakwambia mimi, uliza wazee. Wewe kijana mdogo hujui. Nakwambia mimi. Mimi ni kwai wewe.
Amna bwana, kubwa nyumba bwana.
Nakwambia.
Wewe una umri gani bwana? Kubwa nyumba, wewe una umri gani?
Mimi nakuchana. Kisutu safari tumejipanga. Nje ndani. Nje ndani.
Tubaki hapo nje. Nje kwanza, nyie mwaka jana mlichukua mganga ambaye mlikuwa mumlipi vizuri akasusa.
Sio kweli.
Sio kwani mlimlipa?
Mwenzangu anaongea, subiri basi kwanza.
Ngoja, alilipwa, ngoja alilipwa kulipwa.
King Mali katoka kumaliza hapa.
Alilipwa kulipwa.
Hakuna anayetudai.
Kwa mlimlipa.
Kasoro refari ndo anatudai sisi.
Acha mambo hayo bwana, ndio.
Nakwambia mechi kila mtu aliona, lakini ulisema tusitoe lawama na sisi hatakulaumu. Hatulaumu yaliyopita. Sisi tunaenda kuchukua kombe kwa uwezo wetu wa nje ndani.
Tupo na sasa. Una watu baba?
Watu nao kila idara.
Watu wa kufanya kazi unao.
Kila idara unayojua wewe kwenye fitina mpira bongo, si tunayo. Simba na Yanga wakasome.
Pale Ilala wanasema wao wana kila aina ya fitna. Tumeenda zetu pale Feri wanasema wana kila aina ya fitna. Tumeenda Midizini wanasema wao mnavyotaka soko lolote na wao wanataka.
Feri wacheze na shombo lao. Wale pale Ilala wangekuwa wanaweza, ashati isingeshuka daraja. Hawajui mpira. Nakwambia mimi, Midizini sio soko lile. Midizini soko lile, vibanda tu vile. Vile vigenge kama vigenge vingine. Hii ndio soko. Na tunaenda kuchukua kombe mchana kweupe.
Bwana, wanasema tarishi afungwi. Mimi nachukua haya maneno kama yalivyo. Mjumbe hauawi. Midizini hamna soko kwa mujibu wa bingwa hapa. Anasema hamna soko, hapo ni vibanda kwenye nyumba za watu. Wanasema Ilala kama mngekuwa na timu Ashanti United isingeshuka daraja miaka kenda iliyopita. Na nyie Feri wanasema mkacheze na shombo lenu. Wanakusikia ujue.
Watoto wadogo wale wakacheze na bahari na shombo lao. Football iko hapa. Na mimi nakwambia utakuja kuona. Utakuja kuona.
Hebu tuonyeshe vitu kidogo. Goli unalo, tuonyeshe. Taratibu sasa bwana. Bwana kweli mna watu. Njoo njoo mwanangu tuzungumze. Njoo njoo njoo. Bwana vipi?
Salama.
Anaitwa nani huyo?
Hapa unaongea na Ali Ramadhani aka Kichuya.
Wewe.
Ya, soko linafahamu kwa jina la Kichuya.
Wanakufahamu kwa jina la Kichuya kwa sababu ya kona ama nini?
Vitu vyote ambavyo vipo mguuni navyo ya.
Vipo hapo?
Vipo.
Ngoja tupe ladha. Ngoja njoo hapa, shika mpira hapo. Huo mpira uunguzi huo, tuone vitu vipo. Tatu, leta leta leta. Tatu kweli tatu. Hamna bwana. Kweli bwana. Bas. Bas bas. Bwana nimekubali. Nimekubali. Bwana uko tayari kwa kiasi gani?
Sisi tumejipanga. Tumejipanga vizuri. Sisi tuna imani jinsi tulivyopanga ushindi ni wa kwetu, tunachukua kwa 100%.
Ndio.
Kikubwa tu ni wachezaji wetu kuwa na umoja ambao tunaweza kuonyesha tangu awali. Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu ile kombe linafika Kisutu mwaka huu.
Bwana kila la heri.
Kila la heri pa.
Haya mkubwa nao umevalia suti hizi. Vipi mkubwa?
Mimi ndio mzee wa timu ya Kisutu Market.
Wewe ndio mzee wa timu. Au uzee ndio uzee dawa, lakini sasa au nisiseme sana. Ndio wasema uzee dawa. Lakini mbona mzee umekuwa mjanja mjanja sana?
Nimeanzia mbali sokoni.
Ndio.
Mimi nimekulia sokoni, lazima niwe mjanja.
Kijana pale kaniambia hili soko ni miongoni mwa masoko makongwe Dar es Salaam. Ili kwa kumbukumbu yako Kisutu limeanzishwa mwaka gani? Kisutu
Imeanza mwaka 64.
64. Mimi hapo hata kwenye flies sipo. 64. Niambie mkubwa, wewe ndio mzee wa soko, unasema uzee ni dawa. Mnayaendeaje mashindano?
Mashindano tumejiandaa vizuri.
Ndio.
Tunashukuru hata kama wenzetu nao wamejiandaa na sisi tumejiandaa.
Ndio.
Tunangoja matokeo tu kilichobakia.
Matokeo tu.
Matokeo tu.
Nisikuchoshe baba, kila la heri.
Na uzuri bwana, huyu ni kocha.
Haya, asante.
Yeye pia ni kocha.
Huyu ni kocha huyu. Huyu ni kocha wa kina mama, ni kocha wa kina baba.
Tutawaletea mashindano pia ya kina mama. Bwana, hapa ni Kisutu, Dar es Salaam, ni miongoni mwa timu ambazo zimeshiriki kwenye michuano ya Masoko Cup kwa mwaka 2026. Hii ni backup support kubwa sana kutoka NSSF Tanzania. Jukumu la NSSF linafahamika ni kulinda maisha yako ya sasa na baadaye kwa kujiwekea akiba. Na hapa sokoni elimu kujiwekea akiba watu wengi wako nayo. Tuko pia na Taifa Gas Tanzania, tumepita kwenye sehemu ya mamalishe na babalishe kule, asilimia kubwa watu wanatumia nishati safi ya kupikia. Baada ya kutoka Kisutu, wapi tunaelekea? Endelea kusalia nasi kupitia platform za mitandao ya kijamii Channel 10 Tanzania, tufuatilie kupitia Magic FM Tanzania, tufuatilie pia kupitia Channel 10 Plus na platform zetu za mitandao ya kijamii. Mimi ni Juma Abdurrahmani, Juma Kamila ni professional Kim Magawa, tuko na Evans Liatu, endelea kubaki nasi.
Masoko Cup 2026. Hii sio ligi ya masiara, hii ni pambano la undava, ubabe, kujitangaza kwa masoko yote Dar es Salaam. Ligi itakuwa ya moto kupita kawaida. Dabi zimeanza kuota mapema, tambo zimeanza kusikika kila kona ya jiji, na fomu za kushiriki zimeanza kuisha kwa kasi ya ajabu. Masoko makubwa yenye majina makubwa tayari yamechukua fomu zao mapema kujiandaa kuonyesha ubabe kwenye Masoko Cup mwaka huu. Soko lako litasimama wapi msimu huu? Mtabaki kuwa watazamaji wakati wengine wanachukua heshima. Hii ni nafasi ya kipekee kabisa kwa soko lako kuonyesha vipaji vya wachezaji wenu, kujenga umoja na ushindani wa kweli, kuchukua ubingwa, lakini kingine kutengeneza biashara. Kama hujiamini, weka pembeni brother. Chukua fomu sasa hivi, hakikisha soko lako la kuwa sehemu ya historia. Heshima ya soko lako, jina lako, mtaa wako. Karibu kwenye vita ya ubingwa.
Masoko Cup 2026 inaletwa kwako na NSSF na Taifa Gas.
Sisi ni familia.